Tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za vifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe safari hii ya kwenda mbinguni sasa, lazima ujikaze. Haleluya! Hata kama unasikia mwaka huu ni mwaka wa neema, mwaka wa mvua, lakini mpaka ujikaze. Ama unapofuata Yesu, ama unapokubaliana na Yesu kwamba wewe ni wa Yesu, lazima ujue kwamba maadui wa kupigana na huyo Yesu wako wako imara. Haleluya! Hata unaposema kwamba navunja madhabahu, usifikiri wale watu uliokuwa ndani yao kwa ndani ya madhabahu zao kwamba wataenda walale. Ndio nataka kuchangamsha watu hapa waelewe, hawa watu hawalali. Unaona wanaulizaje? Hata kama wanajenga hii kuta, hata mbweha sitaangusha hii ukuta. Haleluya! Wale watu wameenda Bamburi. Unajua hiyo ukuta ilikuwa imejengwa kama ukuta ya pale Bamburi na mawe mazito mazito. Bwana asifiwe sana. Mbweha inaweza kuangusha ile ukuta ya Bamburi? Haiwezi. Lakini kwa sababu ya madharau, hata watakudhihaki nabya manyaputuka byalomba tena malombi kakundi ndingwebonya kazini. Haleluya. Watakwambia hayo maombi yako unayoomba haitutingishi. Babetingishwa tu, lakini watakuja na kusema hiyo maombi yako unaomba ni mwana hii ndikibeti kwenye lagushi. Au malombi kinyuma velo ndingitingisha kilambo chingi. Hata kama inawatesa hawatasema wanateswa. Haleluya. Sasa lazima uelewe vita kwanza, mwaka huu si mwaka wa kulala. Haleluya. Si mwaka wa kulala, ni mwaka wa neema, lakini si mwaka wa kulala. Maanake kuna watu walienda wakaomba miujiza na wakapata miujiza. Sasa walipopata miujiza wamepata nafasi ya kulala. Haleluya. Sasa hapo kuilwa, maana utakutwa umeshiba, utakutwa umejisahau na watakucheka. Maana hapa wanacheka. Hao wanasema nini? Akanena mbele nduguze mbele za jeshi la Samaria, akasema Wayahudi hao wanyonge. Bwana asifiwe sana. Sasa unaendelea na maombi, watasema maombi yako haifanyi kazi. Eh? Kama siku moja nilikuwa ninaomba, wakakuja na nikajua hiyo maombi katika anga mahali nimefika, ile level nimefika imewaumiza, na wakakuja by force, kasema hiyo maombi yako unaomba inaenda baharini. Nanipata? Wanakutisha kwamba nikulombie kilango chini. Lakini baada ya siku chache kuna mambo yalitendeka katika ule mji. Haleluya. Lakini walikuja wakipinga kwamba malombe yako kwa lomba ni kibwele kazi. Kwa sakaenda baharini. Unanipata sasa? Na ndiposa hapa wanakuja wanasema hata kama madhabahu yamekutesa hivi, kweli unaweza ukapata afya.
Maana wanajua umeteswa na madhabahu. Baishi putu. Pele mama kwa lomba kifucha ndio mgongo. Wanajua kwamba walienda wakafunga, kama ni mahali pa njaa wamekufungia kwa njaa. Mka. Siku moja mimi nilikuwa nawaeleza hapa. Kunguni. Yaani mashiga yamechemka na hata nguo iko na hizo kunguni. Unaweka kwa maji na unaweka pamoja na chumvi na inachemka. Lakini baada ya masaa mawili ngungu nyavyo kushikana huru. Wanafikiri mchezo. Chawa tunachemsha mpaka na maji na chumvi na moto mingi vile tulivyokuwa na kuni. Lakini baada ya saa moja indavya kushikana huru. Ate kuibada huya barika paka kabisa. Ga. Hata ukirudisha kidogo unasikia na kufanya nini? Inakunyonya damu. Alafu watu wanasema hakuna madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa hata ukienda mahali tuku kwenda ile nyumba ya ugeni lazima kunguni zikuume. Useme hata pengine ulikuwa umeenda safari, umeenda ukakodishiwa nyumba, chumba cha kulala. Utaanza kuleta complain, oh, hii lodge yenu iko na restaurant yenu iko na kunguni. Hata umeketi kwa hoteli namna hii, Mungu nje kutoka. Sasa mahali ambapo kumepigwa deki, mahali ambapo kumepigwa dawa ya wadudu, lakini umeenda kuketi kwa hoteli ya wenyewe, unakuta unapatwa na kunguni. Hii hoteli iko na kunguni. Kwanza mtu mwingine anakiwa mbali, kwani hapa kuko hapa, hebu angalia pale. Sasa wale watu hawajui, watasema hai wewe mzee, wewe iko vipi? Hai hoteli iko na hakuna, inakufuata mpaka mahali huko. Bwana asifiwe sana. Siku moja nitokaka sehemu, nitokaka safari sehemu za Kisii. Mama watu wamejivalia vizuri, anaenda kwa bwanake Mombasa. Naona kunguni zinatokea, kunguni na nyeche na makalai abagini. Sasa na akikaa hivi kidogo akakuna kuna zimemuuma. Wewe mama vipi? Mimi hata sikuzungumza, nikanyamaza tu. Maana nilikuwa nimetoka huduma nimenyamaza. Sema hii ni madhabahu imam. Imam imemfuata. Na hata hizi siku nguni zimemfuata Mombasa. Ile shida ambayo ameiwacha nyumbani ndio wenyewe ataenda kuikuta. Hivi akifika Mombasa atakuta bwanake mshahara imemaliza miezi 6 haijakuja. Sasa jina inaandikwa ikifika kwa kompyuta namba 1 inaruka. Mshahara inakuja inarudishwa. Kama ni Mwadime inakuja imeandika Mwaime. Mshahara inarudi. Ikipigishwa ingie Mwadime inaingia Mwazime. Inakuja kuja kuangalia ni Mwazime. Inarudishwa. Sasa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nataka nieleze kitu muweze kujua kwamba madhabahu, unapong'ang'ana na kuvunja madhabahu mpaka ufike kiwango chake ndio madhabahu ikubali kwamba sisi tumekubali, lakini si ati imekubali kabisa. Haleluya, si ati imekubali kabisa. Kama ni msichana kuolewa atabaki pale pale, anapigana, anaona kama amefika miaka 32, 33, anaona kama mlango imefunguka, inafungua simu imepotea, namba imepotea, sijui nini imetokea, sijui nini imeenda, sijui nini imeenda, sijui nini imeenda, inakuja kuchomoka kidogo. Nani mwenzangu? Umetupa namba eh? Inaona kama umenifuta kwa laini. Nakupata kwa sura. Bwana ukaso kwa kweli. Madhabahu inasikiza tu. Yaani kwa Lord.
Ini kumaingolo bado sifunyire bado koka neka kwako. Ta yuniche nambako. Hey. Bwana siwe sana. Sasa umeonyeshwa kamwangaza kwa mbali na unaona ni kama iko karibu. Sasa unajua sasa ukiangalia sasa ile kuna miaka ile ya jua wanaitaga nini?